Mbunge wa jimbo la Ngorongoro Emmanuel Lekishoni Shengai ambaye alikamatwa na jeshi la polisi kutokana na vurugu zilizotokea katika kijiji cha Enduleni wilayani Ngorongoro mkoani Arusha ameachiliwa kwa dhamana baada ya kukamatwa na jeshi la polisi. Vurugu hizo zilitokea baada ya zaidi ya vijana 200 wa jamii ya Ngorongoro mkoani Arusha kuwavamia na kuwajeruhi waandishi wa habari na mkalimani aliyeambatana nao. Waandishi hao walikuwa wilayani humo wakipata uelewa kwa nini serikali inashauri wahame kwa hiari kutoka ndani ya hifadhi hiyo kwenda Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Vijana hao walikuwa wamebeba mapanga, mikuki, sime na mishale. Wakati tukio hilo linatokea, mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Lekishoni Shengai alikuwepo eneo la tukio, na baada ya vijana hao kuvamia na kujeruhi, aliondoka eneo hilo. Baada ya kuachiwa huru, mbunge huyo wa Ngorongoro anaeleza undani wa tukio hilo mpaka kukamatwa na jeshi la polisi.
Hao majamaa walikuwa wanasema kwamba mimi nimewakimbia. Sikuwahi kuwakimbia, nilikuwa nyumbani kwangu. Ninajua taratibu za kumkamata mtu, hasa kiongozi kama mimi ambaye ninaongoza wananchi 274,000. Walitakiwa kuniletea barua nyumbani au spika wa bunge.
Gavana aongee. Acha aongee.
Sawa, walitakiwa tu kuja kunijulisha kwa barua. Lakini muda wote wamekuwa wakivamia nyumbani kwangu. Sijui walikuwa wanataka nini. Lakini mimi niwashukuru wananchi wangu, niwashukuru Watanzania wengine kwa sababu najua wamepaza sauti, na kwa kawaida ukiwa upande wa wananchi lazima upate matatizo, na hii hainirudishi nyuma hata siku moja. Nimejifunza kitu kingine kwamba binadamu unaweza ukakaa siku 3 bila kula na hutakufa, na hata ningekaa siku 7 nisingekula siku 7. Ninachoshangaa mimi binafsi, wote wanajua polisi ndio wanasimamia sheria zetu, bunge linatunga sheria. Niliamini kwamba kama walikuwa wananihitaji, na ndicho nilichokuwa nasubiri, wangemwandikia spika barua, alafu spika anijulishe. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 4 niliitwa kuhojiwa kuhusiana na swala la Loliondo. Spika ndiye alitoa kibali ya mimi kuhojiwa, lakini nashangaa leo kwa nini hawakusubiri mpaka spika watoe barua. Naamini kuna pressure za kisiasa, lakini mimi ni mwanasiasa, nitaendelea kuishi kwenye siasa. Wananchi hawa wa Ngorongoro wajue kwamba mimi ni kiongozi wao. Hata nikikamatwa zaidi ya mara 10 nitaendelea kuwa na msimamo wao, kwa sababu mimi nimechaguliwa kwa ajili yao.
Asanteni.
Kama mawakili tulishapeleka kesi ya kuomba kwa sababu si alikuwa hapatikani wala hatujua aliko. Kwa hiyo tulipeleka kesi ya habeas corpus mahakamani na hiyo kesi yake itakuwa imekuwa taken by event, kwa maana kwamba ameshatoka na tumemuona, kwa maana yupo sasa tuko naye. Lakini kuna watu wengine ambayo bado wapo Karatu wameshikiliwa na ni wenyeji wa Endulen. Tunaendelea kufuatilia kesi yake kwa sababu kesi ipo mahakamani. Hiyo tumepeleka pia ya hao watu wengine 31 ambao tunawajua, na tunategemea pia kuona kwamba kuna mabadiliko au tutafuatilia kesi yao tuone mwisho wake itakavyokuwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba yeye ametoka, lakini bado kuna watu wengine ambayo wako ndani wameshikiliwa Karatu pamoja na pale Manyara Kibaoni. Kwa hiyo na kesi pia bado tunayo hiyo ya habeas corpus kwa hao watu wengine. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia tuone namna ya wale watu wengine kuweza kuachiwa. Kwa hiyo ni hilo tu tutaka tuweke clarification, na tutakuwepo kesho mahakamani pia kwa ajili ya hiyo, na tunataka watu waletwe mahakamani hao wengine.
Mahakama gani?
Wataletwa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa sababu application tumefanya Mahakama Kuu, na tumewaomba jeshi la polisi wawalete sasa mahakamani.
Sawa. Na sisi kama wananchi wa wilaya ya Ngorongoro, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuona tena mbunge wetu, na tutazidi kumuombea ili aweze kuwa salama. Tunajua kuna changamoto ndani ya uongozi, lakini ni kupambana, na tutazidi kuwaombea ndugu zetu walioko ndani kwa sasa, nao watashinda kama mbunge wetu alipotoka. Kwa hiyo rai yetu sisi kama watu wa Ngorongoro ni waombe wananchi wote tuzidi kuomba Mungu, ni Mungu ndio anaweza kila kitu. Asanteni sana.
Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023 muda wa saa 11 jioni huko katika kijiji na kata ya Enduleni wilayani Ngorongoro kulitokea tukio la kundi la vijana wa kifugaji kuwavamia na kuwajeruhi waandishi wa habari. Baada ya tukio hilo kutokea, Jeshi la polisi mkoa wa Arusha lilianza upelelezi na kuwakamata na kuwashikilia watu kadhaa akiwemo mbunge wa jimbo la Ngorongoro Mheshimiwa Emmanuel Lekishoni Shengai kwa tuhuma hizo. Upelelezi wa tukio hilo umekamilika na jalada limepelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa tuhuma hizo. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Arusha linatoa wito wa kuendelea kufuatwa kwa sheria, taratibu na kanuni za nchi ili kuhakikisha mkoa unaendelea kuwa salama.
Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 11 za jioni katika eneo la Enduleni lililopo katika wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha kulitokea tukio la kundi la vijana wa kifugaji kuwavamia na kuwajeruhi waandishi mbalimbali wa habari ambao walikuwa wakitekeleza majukumu yao katika eneo hilo. Baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi mkoa wa Arusha mara moja lilianza upelelezi na kuweza kuwakamata na kuwashikilia watu kadhaa akiwemo mbunge wa jimbo la Ngorongoro Mheshimiwa Emmanuel Ole Shangai kwa tuhuma hizo. Upelelezi wa tukio hilo umekamilika na jalada limepelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linatoa wito wa kuendelea kufuata kwa sheria, taratibu na kanuni za nchi ili kuweza kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa salama.
Hii ni News Update Media, nami ni William Kasanga.